Wanasimba, siku ya wananchi mnatokea ndugu yangu, kuna kitu gani kimewaleta katika sherehe ya wananchi?
Ushasema sherehe, kwa hiyo tumekuja kuangalia sherehe ya wananchi, wameiandaaje sherehe yao, ndio tumekuja kikubwa kilichotuleta hicho. Yeah.
Mpaka sasa hivi, mpaka unavyoona dakika hii, sherehe ya wananchi ya msimu huu vipi, umeonaje? Wameiandaaje?
Sherehe ya mwananchi kusema kweli kwa msimu huu unaiona kwanza imepooza, na inaweza ikawa imepooza kwa sababu kama tatu hivi zinaweza zikawa zimechangia. Za kwanza kuhusu kibegi cha Simba kile, ya pili kuhusu kuingia kwa Miquissone, cha tatu pia kwa pandishia bei. Bei zimekuwa kubwa sana za viingilio. Kwa hiyo inaweza pia ikawa sababu kubwa ya mashabiki wa Yanga kutokea kwa wingi sana kwenye game yao ya leo. Yeah.
Unategemea kitu gani kwani leo ulivyokuwa unakuja hapa?
Mi ni mwanamichezo na nimekuja kuangalia burudani. Nimekuja kuangalia Kaizer Chiefs ambao tuliwasulubu na timu ambao wenyewe wanajua kabisa ni kwamba hilo wasulubu. Kwa hiyo nimekuja kuangalia, je, na wenzetu nao watawasulubu kama tulivyowasulubu sisi. Hiko pia nao kimechangia pia kunileta hapa. Yeah.
Ila wanasimba mmewafanyia kitu kibaya sana watani zenu. Hiyo roho mbaya kweli yani.
Roho mbaya nini sasa?
Kibegi kina trendi kuliko tamasha la mtu. Tamasha la timu kubwa.
Hatari sana. Simba msimu huu imenifurahisha sana. Yaani imefanya vitu kikubwa zaidi. Unajua kila msimu unavyozidi kwenda na klabu yetu inazidi kuongeza kitu yani. Kama mwaka jana tulifeli sehemu fulani, mwaka huu kuna kitu fulani kimeongezeka. Hapa sisi sasa hivi tunachokisubiri kilichobaki kwa Simba ni mataji na pamoja na ubingwa wa Tanzania na klabu bingwa kusogea mbele, ambayo pale tulipofikia tusogee mbele zaidi. Wakati pale ambapo sisi tulipofikia wenzetu wanatamani wafikie tulipofikia sisi. Na msimu huu na msimu unaokuja nadhani wanajua hamna best loser. Kwa hiyo upambane unapotokea huko unapotokea, upambane huko huko nyuma mpaka huko juu, hakuna wa kukurudisha tena, sio kwamba utaenda shirikisho. Kwa hiyo timu zijipange vizuri na Simba imeliona hilo na ndio maana usajili umefanyika wa nguvu sana katika hilo. Ndio.
Kwa hiyo unataka kusema ya kwamba shughuli kubwa ya wananchi, tamasha kubwa la wananchi leo limezimwa na utambulisho wa Luis Jose Miquissone.
Kwa sababu mwenyewe unaona sio kama tunaongea kinafiki. Ukiangalia hata uwanja jinsi ulivyo, uwanja umepoa. Mwananchi wa mwaka jana walivyofanya, saizi hapa hapafai hapa. Watu wameweka foleni mpaka kule kwa ajili ya kuingia uwanjani. Lakini leo mtu unaingia hauna bugza yoyote. Ni kwamba jinsi gani kwamba kibegi na Luis Miquissone kimekuja kuharibia shughuli ya watu yani. Yeah.
Kwa hiyo unataka kusemaje leo?
Mimi sina la kusema kikubwa.
Unataka kusema imebuma?
Kiasi fulani naweza nikasema imebuma.
Sema wewe una neno gani ndugu yangu? Mtani wako anakuambia imebuma leo. Rafiki yako anakuambia imebuma leo.
Kikubwa sherehe yao walioenda ishe salama tu, mengineyo yatafuata. Hey, yani wamalize salama tu basi, maana matarajio yetu tulijua sasa hivi tukifika hapa tunakuta uwanja tayari umefurika, lakini najuta hata kuwahi. Kwa nini nimewahi sana kutoka nyumbani? Nimefika hapa kinyonge kama hivi, haipaswi kuwa hivi. Yani waitathmini sana hii. Yani hata kama sisi tunalalamika mashabiki wa Simba, mashabiki wao watalalamika zaidi kuliko hata sisi. Yani wao watalalamika kuliko hata sisi. Muonekano unaonekana wa mashabiki, so nje so ndani, bado mashabiki wachache sana na wengi wao wamekata tamaa.
Kwa leo watakaosema uwanja hautajaa.
Hautojaa uwanja kwa siku ya leo, hawategemei kujaza uwanja kwa siku ya leo. Hauwezi kujaa. Kwa siku ya leo
Mwaka jana ilikuwa full house hapo.
Nategemea, angalia mwaka jana viingilio vilikuwa bei gani? Yaani kinachoumiza leo ni viingilio tu. Kimewaumiza sana ni viingilio. Sawa, ukiachana na hivyo vitu viwili vya Simba Sport Club, vimewaumiza sana viingilio, vimewatesa mashabiki huko mtaani wanalalamika. Tunamokaa sisi yani wanalalamika. Viingilio vimekuwa gharama sana. Mara mia niangalie kwenye TV hii 40,000 yangu nikanue jezi ya Simba au nikanue jezi ya Yanga. Au 40,000 yangu hii itanisaidia kesho weekend Jumapili. Mtaani wanalalamika sana, wanalia. Asilimia ya wengi wamebaki nyumbani. Asilimia watu wengi wamebaki nyumbani. Wanalipia tu kingamuzi shilingi 23,000, wanatazama kwenye runinga. Kinachoendelea chote kinachojiri saa moja wanashuhudia kama wao tu.
Unadhani ya kwamba ni kiingilio kikubwa au wananchi hawana imani kile wakiangalia usajili ambao umefanyika?
Kwa kipindi hiki kwa usajili wao leo usajili ndugu yangu linawaumiza zaidi. Yaani wanaumizwa kila kona. Kila kigeuka huku maumivu, kigeuka huku maumivu. Kwa wanabaki tu kusikitika tu.
Wanabaki kusikika, na kikubwa zaidi washukuru tu kwa jambo hili liishe tu, waendelee kuangalia mambo gani. Leo wasikate tamaa, usajili bado haujamalizika. Wana surprise yao leo, hiyo hiyo ndio waliotegemea. Na walitegemea surprise watajaza uwanja, lakini imekuwa zero. Bado uwanja mweupe. Ukiangalia muda umeenda sana. Sasa hivi ni saa 9 hii. Saa 9 na dakika 37. Uwanja upo hivi. Karibuni siku ya Simba Day tarehe 6 saa 2 mageti yamefunguliwa, saa 6 uwanja umejaa. Sawa.
Ndugu yangu. Hii haijawahi kutokea hii.
Aibu sana, tuna aibu sana. Ila sisi kama sisi mashabiki wa Simba tumekuja kuongezea wingi yani. Yaani mradi kuonekane kumejaajaa, ndio kilichotuleta pia nacho hicho. Kujazia jazia yale mapengo ambao walikuwa wamekaa nyumbani huko. Ndio kilichotuleta ili kuendelea kujazia jazia yani.
Oh, watakosema imekuja kuwasaidia kujaza uwanja.
Tumekuwa hadi tiketi nazo hapa, hadi tiketi nazo nyingine na tiketi nyingine ziada hapa. Kama tutakuwa na shabiki wa Utopolo yote ana tiketi nitampa, kwa sababu tiketi wamewekea kiingilio cha juu sana.
Lakini wewe umelipa.
Sina kwambia hadi ninao tiketi ya ziada hapa, kama kuna shabiki wa Utopolo nimpe, haina shida.
Wanakuambia wana Simba kipindi hichi huwa mnatamba sana, lakini ligi ikianza chali.
Hatuishi kwa ukalili.
Sasa katika maisha hayo ni maisha hayo, wewe unayo maisha.
Ilete tiketi, mimi sina. Huyu mjeuri hapo hana chochote. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kama mwanaume kweli atoe hiyo tiketi, mimi sina tiketi. Kama kweli yeye mwanaume. Anaongea na jogopa ogopa. Hebu njoo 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 sabangu, njoo njoo mtani wangu, njoo. Njoo mtani, sogea. Mtani kapendeza. Lakini sio jezi fulana. Hii sio jezi fulana. Hii hapa hii.
Tuambie wewe sasa.
Hii jezi sio fulana. Yaani ni bora mimi ya msimu ulioisha kuliko hii.
Bwana, nataka kuelekea posta.
Ni bora mimi wa msimu ulioisha. Posta unafika, unafika.
Nataka kuelekea posta.
Kwa maelekezo unafika.
Wapi hapo?
Kwa mama
Niambie.
Na ndio maana wameenda Kilimanjaro, huku wangetutia aibu.
Kibonge. Naona kuna mama Kibonge.
Yaani zile jezi wameenda kuzindulia kule na mara yao.
Zimewatesa nyie hizo hizo, hamjajaza uwanja leo.
Zimetutesa vipi? Yaani zile jezi. Yaani nakwambia wangesema wazindulie hapa. Mimi nakwambia wangekutana na matatizo makubwa. Bora walivyoenda kwa Wachaga. Unajua Wachaga kwanza kuvaa hawawezi. Hawajui kuvaa. Kwa hiyo kwanza walipoziona zile jezi wakasema vipi?
Sio Wachaga kule, sio Wachaga.
Sana hizi zinatutosha, hizi fresh.
Kule sio Wachaga. Kilimanjaro ni Wachaga.
Umeelewa bwana?
Visit Tanzania.
Mimi niwaambie kitu kimoja. Pengine mjitahidi msimu ujao kutoa jezi nzuri.
Visit Tanzania. Luis Jose Miquissone. Jezi, yani sio jezi, kibegi, achana na jezi.
Miquissone.
Kibegi na Jose Luis Miquissone vimewatesa, vimewasumbua sana, vimewaumiza.
Yaani mimi kibegi kinitese, Luis Miquissone anitese.
Kibegi kimewatesa. Walisahau kama kuna shughuli ya mwananchi. Baada ya jana kutambulisha jezi, ndo wakakumbuka kuna shughuli ya mwananchi.
Bana, kama kuna dawa
Tatizo kibegi na Luis Jose Miquissone.
Brother.
wanatakiwa wanywe, hilo na kumbukumbu wanatakiwa wanywe. Kwa sababu naona kama vile kumbukumbu zinaanza kupotea. Sasa mimi leo niogope Miquissone kuja hapa Tanzania? Mimi leo ng'ombe mzee nimwogope ng'ombe mzee?
Au Kudevela wamjui?
Nimwogope mimi ng'ombe mzee? Hivi sasa hivi kuna usajili wa wachezaji vijana.
Kudevela wamjui?
Unaniambia Miquissone, mimi nimwogope Miquissone hapa leo?
Mzee yule.
Ng'ombe mzee, yani yule ng'ombe mzee kaja kula mafao yake hapa Miquissone.
Wakati wanakuambia mzee, kuna mtu amemwambia tikisa kibiriti hivi.
Kwa sababu huyo Miquissone, ngoja.
Tikisa kibiriti.
Huyo Miquissone si aliwadindishia anataka mshahara milioni 40.
Huyo kuna
Mbona amekubali kumsajili kwa milioni 34? Ndio uone kwamba kaja kula mafao. Alafu wanaposema eti kutingisha kiberiti, mimi huyu sio
namba 6 amekuja kuchukua nini? Namba 6 amekuja kuchukua nini Jangwani? Ana miaka 48.
nani?
Amekuja kuchukua mafao ya NSSF ya uzeeni.
Nani? Nani mchezaji gani?
Namba 6 yetu.
Mchezaji gani?
Tuliyotambulisha namba 6 yetu.
Namba 6 nani?
Brevis.
Nani Mkude?
Kudo nimesahau.
Skudo.
Skudo. Asa Skudo mchezaji wenu.
Skudo. Mchezaji wenu ndo nakwambia.
Asa Skudo, ngoja, Skudo, ngoja.
Yule si mzee yule. Mzee nani?
Skudo na yule mchezaji wenu nani mzee?
Nani mchezaji gani?
Yule mliosema mmetupola sisi. Kwanza nyinyi mnaweza kutupola sisi wachezaji.
Tuliambiwa kuna kiungo anakuja namba 6.
Wamejiteka wenyewe hapo
Baadaye tukasikia nani atavaa jezi namba 6. Jiulize kichwani mwako.
Yaani umesikia?
Wanatufanya si watoto. Ipo siku atakuja kumpiga mawe yule.
Sio mnawafanya nyinyi watoto. Nyinyi watoto nyinyi mmepigwa, yaani nyinyi mmepigwa na kitu kizito.
Ipo siku atakuja kumpiga mawe.
Mmepigwa kwenye usajili, mmepigwa kwenye jezi. Na ndio maana sasa angalia sasa Sunderland Mo Sport sijui nini maneno kibao kwenye jezi.
Tusubiri muda. Uzi kaka.
Yaani hawa kila hawabadiliki.
Sunderland kaua.
Ushauri wangu wajipange tena msimu mwingine wa kutambulisha jezi, na kama wanaweza tunawakaribisha wamfuate designer wetu.
Sunderland kamaliza.
Anaweza akawapa kidogo, akawamegea kidogo at least.
Ramani za nyumba.
Wananchi, kipindi wewe hujafika hapa, hawa watani zako wakawa wanatamba sana.
Ramani za nyumba.
Ndio.
Eti leo siku ya leo yetu kama imedorola hivi tofauti na miaka yote.
Waongea.
Imedorola ndani wamepaona.
Walikuwa wanatamba sana.
Imedorola ndani wamepaona.
Wanasema eti ndani viti vyeupe.
Wanaonekana.
Wameenda.
Kule.
Wewe ndani umefika.
Wanaonekana.
Wewe kama mwandishi wa habari ndani umefika.
Sio mpaka ufike ndani tu.
Yeye kafika. Yaani kilichokuwa saa 2 asubuhi humo ndani.
Mwanzo wa Nyayo unajua.
Viti vya orange vyote vimejaa. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi watu wanakalia ngazi. Mpaka sasa hivi watu wanakalia ngazi.
Mwaka jana
Huyu mwenyewe anaonesha tiketi.
Mwaka jana mida kama Hii hapa hapafai nje hapa.
Sisi huwa tunakuja siku za wananchi,
Poleni
Mwaka jana kwa kina nani?
tunakuja ya
ya kwenu nyinyi mwananchi, ya kwenu mwananchi,
Sasa ngoja mwambie yeye aingie kama atapata sehemu ya kukaa.
mwananchi huwa tunakuja, ndio maana tunasema leo umekosa.
Mwambie yeye saizi aingie kama atapata sehemu ya kukaa.
Kwa nini tusiingie?
Yaani hapafai, hapafai.
Tutakapoingia sasa hivi hatutotoka tena, ila tutakutana baada ya dakika 90 mpira kuisha.
na tutarekodi uwanjani.
Mtakuwa mashahidi nyie, na tutarekodi uwanjani.
Eti wanakuambia eti shughuli ya leo imezimwa na kibegi tu na Miquissone.
Na tutarekodi uwanjani.
Na kibegi ndio wanavyosema.
Eti kibegi tu kimemaliza shughuli.
Ndio nakwambia hawa wana utindio, yaani wana matatizo ya akili. Yaani hawa wana matatizo ya akili. Sasa iko kibegi chenyewe ndio jezi hizi. Yaani hizi si bora angeenda kununua fulana Karume angevaa angesema. Na ndio maana hawajatambulisha Dar es Salaam hizi jezi, wana maana yao. Yaani hao wamepigwa na kitu kizito.
Siku zote hakuna mtani atakaye kusifia akakwambia kizuri, lakini wanapokaa watu watatu, sawa, watani wamekaa watatu, utasikia da, mtani katoa kitu kizuri, sema tunamponda.
Sasa nikusifia kiko wapi? Sifa na nini? Kuna shabiki mmoja
Mbele za watu wanaongea vibaya, mbele za watu wanasifia vibaya, lakini wakiwa watatu hivi, wakiwa watatu wanajisifia, mtani katoa kitu kizuri hatari, sema hivi.
jana wa Simba anakwambiaje? Kakwambia nani wewe?
Mbele za watu ndo hivi, maneno ya mbele za watu ndo kama hivi.
Nani kakwambia wewe? Nani kakueleza?
Wewe wanyatie, wanyatie wakiwa watatu, utajua shughuli yao.
Kuna shabiki mmoja wa Simba anakwambiaje? Yaani ni bora nivae jezi ya kipa. Yaani kaona ni bora jezi ya kipa ndio ina uzuri kuliko jezi hizi. Sasa hata wewe mwandishi wa habari, hebu angalia, iangalie hii jezi. Mimi nikisema ndo nimetambulisha hii na hii, ipi nzuri? Sema wewe mwenyewe. Hii ya msimu ulioisha.
Angalia hapo.
Mimi niseme hii na hii ipi nzuri?
Angalia hapo.
Hii ndo mpya ya msimu huu 2023 24.
Angalia hapo.
Angalia na hii 22 23, ipi nzuri?
Angalia.
Unapewa mke kabisa.
Sema wewe mwenyewe mwandishi wa habari.
Shika. Shika material.
Ipi jezi nzuri?
Hii unapewa mke kabisa ukweni,
Shika material.
Shika
Shika material.
unapewa mke.
anataka ushike, shika matili.
Angalia material. Angalia material.
Shika, angalia ipi nzuri. Unajua kuna vitu vingine unatakiwa utumie akili.
Sunderland kaua. Sunderland umemaliza. Kaka umemaliza Sunderland.
Unatakiwa utumie akili.
Saluti kwako. Hauna baya, hauna ubishi. Umetoa uzi.
Sasa hii nini fulana?
Wanalia.
Hii nini fulana au jezi?
Wanalia.
Analia nani?
Wanalia kwa ajili ya uzi.
Nilie hii fulana.
Wanateseka.
Nilie hii fulana.
Wanateseka kwa ajili ya uzi.
Ukienda kujiandikisha kadi ya wanachama wa Yanga ya CRDB unapata fulana kama hii yenye rangi ya kijani.
Umewamaliza. Wavizie, wavizie, piga chabo. Piga chabo.
Fulana kama hii yenye rangi ya kijani.
Piga chambo.
Sasa uone kama haya matatizo. Haya matatizo ndio kabisa unatoa 40,000 yako unanunua jezi. 40,000 unanunua jezi. Si bora Azamu aloamua kuuza 25,000 jezi yake. Kaona asiwadhulumu mashabiki zake.
Hata uze 25,000 kwa sababu mashabiki hana.
Nyinyi mmepigwa. Hii jezi halali kabisa kununua kwa shilingi 15,000.
Hata maana mashabiki lazima auze 25,000. Angekuwa na mashabiki kama Simba Sport au Yanga, angeuza kwa bei hiyo 40,000 50,000.
Uhalali wa hii jezi sio 40,000.
Sawa. Nikwambie kitu kimoja.
Mnawaonea mashabiki wenu viongozi wa Simba. Uhalali wa hii jezi sio 40,000.
Ikifika baada ya mechi hii kumalizika.
Uhalali wa hii jezi ni shilingi 15,000. Uhalali wa hii jezi.
Baada ya mechi hii kumalizika. Baada ya mechi hii kumalizika, tafuta kikundi kilichokaa mashabiki wanne wa Yanga.
Na kama kuna mtu yeyote amekwambia amependeza.
Usijitokeze.
Na kama kuna mtu yeyote amekwambia amependeza.
Usijitokeze. Wewe tega sikio asikilize.
Blaza, narudia tena, na kama kuna mtu yeyote kamwambia amependeza kwa hii jezi alovaa, anionyeshe nimpe 10,000.
Utasikia Simba ametoa uzi hatari. Uzi hatari.
Kama kuna mtu yeyote amemwambia huyu amependeza.
Kila unapopita. Wewe kwa shughuli kama ya mwananchi kuna mtu atakwambia nimependeza?
Yaani huyu kilichomfanya aonekane mzuri hii sura yake.
Kwa akili zako timamu kuna mtu atakwambia umependeza? Shughuli ya kwao.
Kilichomfanya aonekane mzuri hii sura yake.
Tupite mtaani, tupite mtaani, tupite mtaani tuambie nani kapendeza.
Huyu mzuri kafanana na huyu mzuri kafanana na mama yake. Ndio kilichomfanya aonekane mzuri, lakini sio hii jezi.
Tupite mtaani alafu tuambie nani kapendeza.
Na inamchukiza hii jezi kutokana, yani huyu mzuri automatically ni mzuri, lakini kilichomchukiza hii jezi ni mtu ambaye kafanana na mama yake. Lakini jezi ndio inataka kumuondoa kwenye uhalisia wa uzuri wake. Sasa brother, twende nikakununulie jezi ya mwananchi.
Huyu anasemaje?
Naomba tuongozane nikamvishe jezi ya mwananchi yenye thamani ya shilingi 40,000 elfu.
Huyu
Twende nikakuvishe jezi ya mwananchi.
anasemaje? Jezi ya thamani, jezi ya thamani, jezi ya thamani ya
Kwani
Ya shilingi 40,000.
wananchi katika jezi za Simba ambazo zimetoka msimu huu, rangi gani ambayo kidogo umeielewa?
Hakuna jezi hata moja niloielewa. Nikwambie tu ukweli. Nakwambia ukweli.
Hamna mshabiki.
Kwa sababu kuna jezi mimi nilivyoiona nikajua jezi ya Azam.
Mpiga kelele. Huyu mpiga kelele. Huyu mpiga kelele.
Ile ya blue nikajua jezi ya Azam. Kuja kuikagua kagua vizuri naona kidogo kuna utofauti kidogo huku sijui kuna kwenye ukola wake hapa kubovu. Yaani jezi tayari zishaanza kunyambuka nyambuka. Yaani hakuna, kwa sababu hii ukiacha rangi, hii ni fulana, ukiacha hii nembo hii na hii, hii ni fulana.
Huyu mpiga kelele. Usitegemee huyu atakusifia. Nimekwambia mvizie akikaa na wenzake wanne.
Kwa sababu kuna fulana zina nembo hii, kuna fulana zina nembo ya Sunderland.
Mpige chabo kama watu wanavyopigaga chabo.
Mimi nakwambia huyu kavaa fulana.
Sawa? Tega sikio utapata majibu.
Kavaa fulana yenye nembo ya Simba, yenye nembo ya Mo, fulana yenye nembo ya Simba na yenye nembo ya Mo. Wamepigwa na kitu kizito mwaka huu 22, 23, 24 wamepigwa na kitu kimoja kizito na viongozi wao.
Sunderland kamaliza. Kamaliza Sunderland.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Tupo lazi tuwazime huyu designer wetu akawadisainie jezi angalau za msimu unaokuja. Wanapata aibu. Tunatakiwa wao washindani wetu kwenye kila kitu. Tunaenda kuwapiga uwanjani na kitu kizito, tumewapiga kwenye jezi na hapo hapo kifanya masiala tunawapiga hadi kwenye uwekezaji.
Acha wajifariji kwa sababu baada ya dakika 90 hapa atakuwa na vilio na msiba.
Vilio vya nini?
Umesajili nani yule? Umemleta nani yule?
Vilio vya nini?
Nani yule? Nani kamleta?
Kwanza unajua kama wamesababishia kirafiki wamekula 17 kwa moja.
Toa huyo, shusha.
Unajua kwa kitu?
Hizo kaziona yeye.
Unajua kama wamepigwa.